Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Katika siku ya leo insha Allah kwenye darasa zetu za mwezi mtukufu wa Ramadhan bado tuendeleza kuzungumzia masaili ya saum, na sasa hivi tunazungumzia mufsidatu as-saum, mambo yanayoharibu funga ya Muislamu pindi anapofunga. Pindi unapofunga katika funga yote ile ambayo kwamba wewe umekusudia kuifunga, jitahadhari na mambo kama haya yanayofuata. Jambo la kwanza, at-ta'am wash-sharab amdan, kwa kukusudia. Ikiwa umefunga haufai kula wala kunywa wala kutenda lolote lile ambalo kwamba lenye kuharibu funga yako, kama vile kumwingilia mke wako katika mchana wa Ramadhani. Kula, kunywa, nimesema hizi zote ni halali. Kumwingilia mke wako ni halali, lakini katika mchana wa Ramadhani umekatazwa na sheria kutii amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia thumma atimu siyama ila al-layl, kisha timizeni funga yenu mpaka wakati wa usiku. Ina maana baada ya wewe kufaradhiwa saum, umeambiwa uikinge saumu yako kutokamana na mambo ambayo kwamba itakupelekea wewe uiharibu funga yako. Ndio maana akasema, wanavyona akasema jambo la kwanza linaloharibu funga ya mtu ni kula kwa kukusudia na kunywa kwa kukusudia. Lau Muislam atakuwa ni mwenye kula au kunywa bila kukusudia, bila shaka somo yake itakuwa ni yenye kuendelea, somo yake itasihi. Kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, mwenye kula au kunywa kwa kusahau, basi naendeleze kufunga kwake, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ndiye amemlisha na kumnyesha. Hii ina maana lao Muislam akaghafilika akasahau kwa kuwa yeye amefunga, akanywa maji au akala, kisha akatanabahi kwa kuwa yeye amefunga, bila shaka asiache kufunga, bali aendelee na kufunga kwake, kwani Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyomlisha na ndiye aliyomnyesha. Lakini katika kumwingilia mke wako kwenye mchana Ramadhani ukaingiza kwenye hukumu kama hii, bila shaka hapo takuwa umeghafilika pakubwa, ni juu yako kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na siku kama ile la utakuwa umefanya kusudi na kumtendesha pengine mkewe kwa nguvu, umemtendesha mke wako kwa nguvu kutokamana na shahwa zimekuzidia, ni juu yako kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na kulipa ile siku na kafara juu yake.